JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Jambo. Mi nashukuru kwa ile no, niko naona saa vile ile unaongea ni kweli. Naona watu wanakuaka saa vile ile maafa inapita pale, tulishasemewa vya mingi magharibi hivi, saa mi moya hivi nakwambia hapa hivi niko kukitanda sasa, ndo kusikia sasa usingizi inanikujia sasa. Tunakesha tuko naongea, wewe peko na yo jaribu sana ile hii ifikie watu, na unaona deja sisi babantu hatukuwa sa vile batusi, maana hivi maneno ishasemekana, kila mtu mwenye anaunda yake tu anafanya akizani hii masiku yote hapa. Kama nilikuwa nafuata maaudio zeni nilikuwa natuma, tuisha sema kuchoka makamba yenyewe na faida itoke kwanza mbarabara, si bote tukuye huku kama itakuwa na faida, si bote kwanza tukuye huku kufro huku. Tukishakuwa kukufro makamba itakuwa na faida. Sababu ya nini? Bale bana baki batakuwa natufanyizia nani bu mafranga kule na yo ma effort de guerre tu baraia babatu juu yetu beko na itosha, lakini makamba ingine inakuwa ya tracasserie kusema kuchoka cheni pesa se njo nini hivi na hivi njo mambo iko pale. Baba anajafisha très bien bwana kula kula franga ya batu ya ba M23 na hii kuya yetu huku abakuifurahia, baliona très bien que mablocage ilianza anza depuis tungali kule mpaka hivi venye tuko hapa, na silaha ya serikali hatuioni na byengine hatuvioni, eh? Tuko hapa tuko na digere tu sie mkukuya huku tuye tufanye kazi huku ya ukombozi wa nchi wa wakongomani wote, kwa mkubakia ma en general anaweza enda kuikala kubara kunani kulukamba na pombe iko na beko benye banasemelelea asema kama mko naenda ramforo mupigie shefu wenu Yakutumba telefone mpaka hii gari italipa hapa. Si be kwenda ku fro kwenda ku renforcer tusemee nchi yetu, inakuwa vyengine kusema sema sie tutoshe franga si hatukuwa hako. Njo makomantere sasa ya watu hii. Hakuna mwenye anaweza furahia ile kitendo yenyewe inapita pale, na hapa hakuna vya kusema Babembe, Babuyu, Bafulero na vengine. Hapana, ni hali ya batu, ni hali ya mutu, na si Babembe na Bafulero na Babuyu na Baluba na bengine, si bote ni Bakongomani, lakini hali za batu. Hata umu museni pesa sisi muko basaliti bekwa, ni hali ya batu ile yote ya kusema ba fulani na ba fulani na ba fulani, ile batu baache kufanya vile, tutengeneze batu bayue kitu kimoya hivi. Hii nchi yetu hii ilikuja kuvamiwa na maadui wabaya sana. Umoja wa Mataifa ndio inaleta hivi vyote hivi. Umoja wa Mataifa. Sisi hatungekuwa benye kupenda hapa Batusi. Eske tungebakaribishaka huku? Tulibakaribisha sababu tulibapenda. Na si bakongomana tukwa kina ubaguzi. Lakini wenyewe walikuwa kuingia mwavyo ndio vinabaletea kasheshe. Na baadhi ya vile ndio wanaingiza siasa sasa ya kuintoxiter bakongomani pour que sie bakongomani tugabulane vipande vipande, batuprofite kugabula nchi yetu. Batu abayue ibi na kuko wenyewe banayo beko nafanya kusudi. Njoo makusudi muko naona ya bakongomani kuingia mushauri ya batusi. Weye mutusi akishakamata hii nchi utaitwa huko nani na batakufanya nini weye? Wewe ndio utakuwa wa kwanza kufa. Kwanza batakuyambisha makuta yabo kisha unakufa. Ni pepo gani? Pepo gani? Watu waikale chini. Hiyo ni hatua ya kwanza napenda kukuambia. Samahani, nilikuwa naitwa juu ya kumaîtriser ma situation zenye ziko huku na huku kote. Hivi tuko mwatua ya kwenda na gonjwa, tuko naongea bila repo. Mimi tulikutaniwa nabe ba ma coordination za ku coordonner ku ma operation zote zile.
Tutagonjwa, ni Mungu tu ndio atasaidia. Ndio ile mie bo pia nitasema penda kuongezea ni kusema ngambo na ngambo, ngambo na ngambo, ma hypertension njo iko mingi. Kitu kingine kenye nitapenda kuongea ni kufatana sasa na batu. Batu wengine ni maadui. Utakiwa kuona AFSA ineli inapita, labda yeye alikuwa anachukia ile kikosi yenyewe ilikuwa nakuya huku ule mtu, na kuko mwingine mwenyewe alikuwa anapenda kikosi ikuye huku. Sasa sisi wenyewe wanabakia sisi, ndio marumbano sasa inabakilia sasa. Huyu mkwenda huku kwenda kuchochea, anapata sasa njia. Iko sawa vile mulozi wakati yuko na kutafuta, akishashindwa na wewe sasa anakuwa anafanya mapropaganda, na akisikia kamwaka kitu tu kwenye anaweza kukupata mara moja. Sasa yeye anaingiza vitu yake pale. Mulozi anapendaka kufata pale kwenye kuko na gombana watu wawili, ndio kwenye anaingizaka sasa mapitu yake. Sasa inakuwa sema si fulani ndio alisema utaona we kama utakucha hivi usiku haitakucha na huyakufa. Mungu saidia yule mtu anakufa. Hivi penye niko nasema hapa kuko wenyewe waliongea na huu mzee wetu mwenyewe anatuacha mwenyewe tu alisema neno yake ya mubaya, sababu tulishavisikia hapa. Kuko bazee wenyewe walimwambia ambia vitu vyenyewe havina sawa, bali sema sema bona na Toronto leo yeye ule anakufa, bilishaonekana. Tuchunguze, tuikale chini, tuangalie nini chenye tutafanya sisi wenyewe wanabakia. Ni haya sana kusikilika sisi kwa sisi tunapigana. Ni haya sana kusikilika sisi benye bana sime na kusimama pamoja na Mungu na mababu juu ya kutetea hii nchi yetu. Kwa Wakongomani bote abana mtu mwingine mwenyewe anajitegemea pasipokuwa mzalendo. Sasa si bazalendo kuonesha vitu ya haya, bazalendo ba Kongo ni haya sana, huruma sana. Kwa hiyo tuikale chini tufanye kenye kitakuwezekana, sababu tuzidi kupiga adui. Adui asitupigie mikono. Adui alikuwa anaingiza watu mu maeneo mbalimbali kwa sababu ya kudestabilize mafasi mbalimbali. Adui alikuwa anakamata inchi au kukamata maparti na ma information media, kupana pesa kama muko faible ile fasi mnaacha wazi, na hawana wengine wale wenyewe walikimbia kimbia, ndio maadui zaidi kuzidi adui ya nje. Adui ya ndani ndio ako natusumbua. Bazee tunapenda kusema na kumalizia ya kwamba bashefu kutimie bote en general, Manyema, Katanga, Nord Kivu, Sud Kivu, mwikale chini muite magrupe arme yenye mnaiua, muko naona jinsi matapaje beko naifanya. Mnaiua bashefu groupe arme benye beko nafanya matapaje, benye bayajipresente huku kufro, benye beko nasema abaezi kuwa komande na mtu mwingine. Eske make tuisha hata nyama ilisha tushinda valere, makako, nguruwe, mboko, wakati beko natembea mupori kuko bawindai banaweza kunisaidia. Ukikuta msululu ya nguruwe ilifo iwe na shefu wapo. Nguruwe tu inapasha kuwa na shefu wapo, makaku vile vile. Sasa sisi tutashindwa akili na makaku. Banani beba na miloka bufranga gani muko nenda na pepo utafanya nini? Sasa si benye tubebe ile franga na mwebe kuibeba. Nini yenye tunazidiana nini? Franga yenye muko na bewa ni hiko natoka tena humu humu Mkongo. Maminere yetu. Bandugu, tusimame tutetee nchi yetu. Wewe wa magrade na mafonction, subiri mkazi yako utaipata. Mutumalizie ile makamba bazee, ile makamba yenyewe haina faida, muitoshe. Mwe bazee yetu muitoshe, sababu hivi sisi tuko natumika mshamba ya mihindi, kila mtu eko na ndevu ya kutumba. Walisema hata jere mwingine ya jijere na vyake, bangine watajijere na vyabo. Sasa leo maafa yo ili inaanza toka. Mwe bashefu mweye njoo mwenyewe mutachekwa, sababu batasema ile ni jeshi la umma. Mwe bashefu muko wapi? Na mumwe bashefu muko batu babaya. Mwisha babeba franga ba M23 na bengine mwingine migini hivi tuko na mainformation ya siri. Bashefu bengine mwingine migini beko nasema njoo vile sisi tulikuya huku abakuwa napenda ili fo bapokea ma M23. Bukavu yo ile leo inachacha. Kila siku kuko nakufa mamaiti ba M23 beko na uwa batu. Wakati walikuwa naenda wangali wanababeba.
Leo inakuwa Yakutumba ufike huko. Huyu tugombole. Benye balienda baba ba M23 haiko mwe raia. Leo sasa inakuwa mama mama. Yakutumba njoo alienda mibebe ya M23. Lakini pamoja na Mungu sisi tutaokoa watu. Hatutajali na ile, kwa sababu kwenye kuwa kazi sawa. Eske ukiniambia mimi niko Mubembe banduku na niko Mubembe, si niko Mubembe? Kama huko Mfulero, si huko Mfulero. Muluba ni Muluba, mbangu bangu mbangu bangu. Na kama mimi nakusema huko Mnyarwanda Mutushi, kuko probleme suitika huko Mutushi hauko Mkongomani. Tukisema mko Banyarwanda Batushi, tunakusa Mungu kudevu. Benye banatuingizia ulu ni bazungu na Batushi hapa. Na kitu tutapenda kusema, sisi hatuwezi furahia hii grupe yenye iko nakuja kutusaidia kazi huku. Hivi tuko na miambia, hivi tuko na miambia si ndio tuko mutere. Kikosi yote yenye tuko nayo huku tunaigabula mara tatu. Sasa kama wakati ile ingine kikosi iko na kuya iko na kuja kutusaidia, tutaikatala sababu watu weko naanza sema mubaya. Ndio vile sisi tuliita batoto bae baangamizwe. Nini? Baangamizwe na nani? Bamwe bavuta bangi balevi tu. Mwa mtu anajiita mimi ndo general. Ushaona general aende kuikala kukamba? General anaweza ikala kukamba? Tulikuja huku sisi tukaita bandugu mkue tusaidiane kazi hii. Na kizani balisinyesinye makoro pale Baraka ya ujumbe yenyewe ilitoka nini Kinshasa. Benzetu bakabakia saa vile ndio wanarizika. Kumbe benzetu balikwazika. Mpaka hivi tuko huku kuko ba officier benye beko na magroupe armé benye bayafika hapa kwenye tuko. Maafa sasa ndio ile inakuwa inaonekana nyuma kule. Ba chef de groupement, ba chef coutumier bote na ba administrateur, tunasema hivi sisi watoto wenu wazalendo, muikale chini mutuitie ile bashefu ya ile ingine ma groupe armé yenye iko na katala sie tusifanye kazi huku, mubaulize kisa ni nini. Na ile mavurugo ile banaanza tia kule nyuma, sie kukuya huku boku tutilia mavurugo, tutatia mavurugo huko sababu tashe itashe wale ba CNPSC Yakutumba haiko kitu na Yakutumba hawezi kutudirige. Mwenjo wa baba yetu. Maafa ili inaanza onekana. Hatuwezi furahia ule komanda wetu mtetezi. Sisi tunajua umuhimu wa mtetezi sana. Hivi tuko naongea hapa, tuko na huzuni kubwa. Kwanza yeye kifo yake pamoja na hawa wandugu wote wasoda wenyewe walikuwa nakuja huku. Hatuwezi vifurahia. Na tukuvifurahia, tuko na niko naongea hivi na damu iko na machozi ya damu ndio iko na nivo ya mimi. Mnisikilize kwa makini. Niko naongea hivi, mimi niko naongea hapa. Sisi ndio tulipewa operation, mimi, yeye mzee mtetezi anakuwa marehemu, na mzee Rene na Renyo na wengine. Tukapiga mpaka tukaingia Uvira. Si mimi mwenye kuongea hapa niko naongea na huzuni sana. Niko naongea na huzuni sana. Kwa hiyo tunapenda kuwahamasisha watu na kuambia watu hivi, hapa hakuna mwenye anafurahia na ile kitendo. Haiko na sisi na makabila ingine yote ile. Sisi wote tuko bazalendo. Sisi wote tuko bazalendo. Hakuna mzalendo asema huyu ndio kabila fulani. Hivi tuko hapa sisi tunayala na Bafulero, Baluba, ba Kasai, batu ba Equateur, tuko tele hapa. Barundi bo hapa tuko nabo hapa. Barundi nabo wanageuka kuwa babembe banduku. Mwa ile ile group yenyewe ilikuwa na kuya na yeye bwana Brown. Babembe bekwamo. Baluba bekwamo. Bahemba bekwamo. Babangu bangu bekwamo. Tele na basoda yetu sie benye walikuwa na bakia kule ba unité yetu kwanza. Tunaweza kuwa si wote tuko bazalendo lakini tuko mu unité, ni kawaida. Basoda ya unité yetu balikuwa mule. Bandugu yangu, maneno mai ilisha mwangika. Hatutaweza kuizola. Kinabakia pale tuikale chini tuangalie namna gani yenye Tutamaliza ile dossier. Batu basiende kuongea ongea njo vile babembe benye kwa Misisi, Lulimba, Mabaraka kwengine baanze mavurugo na babuyu wala na bakasai na bangine bo babembe benye kwa kule kubabuyu njo vile she njo babuyu tunataka bafanya haiko vile. Mukumbuke vitu vyenye vilipita pale Luiku huko, mwa mtu anaweza fanya kosa na hata yua kama anafanya kosa, na baadhi ya kumwambia anakuwa kujikuta kumbe mimi ndio nilikuwa mkosa. Na yenye niko napenda kusema na yenye nasema kufatana na hii vita yenye tuko nayo leo, batu beko naenda kupalpe palpe vitu labda hivi labda hivi. Hapana, hii vita yenye tuko mwayo leo ni vita ya ba imperialiste, ma pays occidentaux yenye inakuja kutia vile saa vile Rwanda na Uganda na Kenya na mapei ingine Afrika yenye inatuchukia kwa ajili ya mali yenye Mungu aliumba yenye alitia mwinchi yetu, na ndo maana banataka sisi wenye nchi tunyang'anyiwe nchi yetu, bo baanze exploiter vitu yetu, na ile sisi wakongomani ya jumla kwa jumla tunakatala, na baadhi ya kukatala wale wenye wako nataka ile nani hii nchi yetu ikabuliwe, banaweza penda ile banaingiza siasa kuba Kongomani, she bakongomani tusipendane, tugabulike vipande vipande. Tukishagabulika vipande vipande, mara moja batu profite na bagabule hii nchi. Niko na shukurani moya sababu Mungu anasimama pamoja na sisi, hatutakula rushwa ya mtu, na sisi ni wazalendo wenyewe, hatashurutishwa na mtu, na hatuna batu ya umoya ya mtu wala batu ya batu fulani. Labda kuko batu bengine bako Makinshasa Bulaya beko naenda najitukuza njoo vile sie bale ni batu yetu. Hapana, hii maneno tunasemaka kila siku, CNPSC haiko gundi ya umoya ya mtu fulani wala ya batu fulani, wala sisi hatuna batu ya gouvernement ya mtu fulani. Tuko bakongomani, tuko bazalendo, tunaitwa Rade leo. Kuko maana ya sisi kuitwa Rade, na mwenye alituita Rade sisi haiko rahisi, ni Assemblée Générale ya Wakongomani njo yenye ilituita sisi kuwa Rade na kutusapoti na kusema nyinyi mutakuwa reserve, yaani jeshi la akiba la Kongo, sawa vile Burundi ziko njo ile Bandera kule ma pays zenye ziko na puissance Chine, hata Amerika beko Putin vile benyeko pale Urusi beko na jeshi la akiba. Sasa sisi wakati tunaambiliwa tunakuwa jeshi la akiba, dunia na mataifa ile yenyewe haitupendi ilikwazika sana, na kizani watu weko naona Tshisekedi aongee tu na ba imperialist, Tshisekedi aongee tu na M23, Tshisekedi ataongea na M23 hii. Na kama boba Kongomani ni boba nani Banyarwanda Batusi banajiona beko Bakongomani. Sasa kwa nini basifate tabia ya sisi Wakongomani wenzao? Walishasikia Baluba banakamata silaha sababu bagabuliwe nchi, au Basonge au Bakasai au Bafulero au Babembe au Bazoba au Babuyu au Babangubangu, makabila yote yenye tutaongea hapa 450 tribi baishasikia imwa tribi inasema njoo vile si tugabuliwe bulongo. Sasa mwebe yeye beko nakuya kutafuta bulongo mugabuliwe budongo yani muko bageni. Tukisema vile tunagusa Yesu kumandevu. Kitu nitapenda kuongea na kwenda namalizia ni kusema ya kwamba bashefu kutimie bakwetu bazidi kwanza Nord Kivu, Sud Kivu, Manyema, Katanga, sinjo kwa njo pei yenye iko napenda kukata, njo pei beko nakata. Tunaenda unganisha Ituri, njo rejo ya tano yenye banapenda kukata pour que ba proclame empire yabo ima République du Volcan. Mwe ba chef coutumier, mweye ba chef de secteur, ba chef de localité, ba administrateur, banduku mwituitie bale ile magrupe ingine ingine yenye Haipendi sisi kufanya hii kazi. Mtuulizie nabo kama siye mubyenye tuko mwabyo tulibakosea nini? Ile makamba yenyewe banayaza kule, sisi tuko huku. Ndio maana napenda kusema hivi, siogopi mtu, niko huku, nilikuya juu ya kifo na hata batoto yangu hivi niko naongea hapa, mimi niko na batoto ine benye beko mu hospitali. Hata kibali silombe kibali ya kusema mimi nishuke nikiwe niangalie batoto yangu. Nasema vivi, Mungu unisaidie wale batoto yangu bapone. Mie niko kama nitakufa huku nikufie nchi yangu. Huku kwenye tuko ni kubafulero huku. Si wote ni Bakongomani. Sisi wote ni Bakongomani. Ndio ile Babembe walisemaka hivi, kuchagua kabila haiko njo kusema ni ubaguzi, hapana. Na hii ya ukombozi wa nchi ilifo batu bapigwe majiwe sana. Ile haitatufanya kitu. Msimamo ni ule ule. Pamoja na Mungu tutapata ushindi. Ushindi unakuwaka wa raia. Sisi wenyewe wanabeba silaha, tusiwaze asema tuko ba mingi kuzidia ile raia, ile ni bongo. Raia ikitomboka na ikideside, hatutafanya kitu. Raia ile ikitomboka hatutafanya kitu. Ile yenyewe kumkuka na uziuzi kumakamba, ile makamba muisha tia ya raia kumipatishaka franga yenyewe haifanyi kitu. Kwanza mwewe batakuwa hamuna tena haya na hamuna samani. Vile baraia bako naenda na michamba. Njoo vile. Banaikalia kubeba franga yetu hapa na benzabo beko kule. Amukwake najisikia hata haya. Raia inakuwa nenda na kusema vile. Sasa uko na samani tena? Hakuna. Muvunje mabariere, muvunje mabariere. Sisi CNPSC hatutavunja bariere ya mtu sababu balisema kila mtu atajisherea yeye peke. Na njoo ile vurugu beko nafanya. Benye watatusaidia ni mwe bashefu. Message yetu ile tunatuma. Tuko hapa sababu ya kazi. Adui alitaka kufanya vya haki, tukamfanyia vya zaidi na tutazidi kuvifanya. Bukavu kwenye mko nasema tutafika. Mshiwe na wasi. Tulikuja huku sababu mwe mubakie kule na amani, sisi tupigane na adui. Ni ile napenda kuambia message yetu ya mwisho ni kusema bashefu kutimia en general. Muikale chini, muite magrupe arme, bashefu ya magrupe arme, mubaite mbele ya wakati, tufanye kazi kwa pamoja. Ule wa magrade na mafonction ataipate juu ya kazi yake. Haiko kusema unaenda tia lukamba ya silaha tatu ine juu ulipewa silaha na wale wakwata wale balikimbia vita au uliuza ya 20 ya 50 mil, njoo sema njoo vile hapa kwetu na mie na tia. Iku kwenye tuko sisi, sie tuko Babembe. Hii plane ni ya Bafulero. Muulize partout mwa hii plane kama sisi kwenye tulikuwa kama kuko hata lukamba yenye tulishatia wala tuko naenda na uzisha wala hata jeto ya sanfra. Muulize sababu ya nini tuko na vision na tuko na vitu tulifata. Kumbe mtufanyizie nguvu, muite magrupe arme bashefu ya kwabo kuile entité kwenye tulitoka. Tuliacha mafamilia iko kule, tuliacha watu wengine beko kule beko natafuta na kutusaidia huko. Sasa weye tu un individu unapata silaha ya 40 50 mil na wewe unaanza toza batu mu mabariere. Mtutoshele manani haraka sana, sababu haitakuwa kila mara sie njoba kuonekana onekana tu njoba bakwenda na sumbua sumbua raia, haiko sawa. Sasa ile raia iko pale sababu ya mwe mwanzo mfanye matrakaseri. Inakuwa mwenyewe anakia na yake saa mile uende uniue fulani unaenda ua. Matrakaseri ajabu, makamba na kumashamba. Eske faida gani ya wale baraia yenye batasema kwenye tuko? Hapana. Ile ni message yenye mimi nataka ya mwisho yenye natuma bashefu baikale chini batuitie magrupe arme ingine. Sisi tuko na jitunga sisi tu na magrupe ingine iko na maordre yenye iko na asime mubyabo. Mshikie kutuingiza ingiza kila problema ni CNPSC, CNPSC. Hapana, kuko batu benye beko nafanya makosa sababu CNPSC ipate probleme na ile argument yenyewe ilipewa sema njoo vile mzee William wewe ndio utachunga wenzako. Sasa yeye aanze fanya maafa na kuua watu, kutracasser watu sababu CNPSC ingie mu problème. Eh bwana, kila mtu atasambia problème yake. Après la guerre, c'est la justice. Mshiwaze ile mafira yenyewe mko nayo haitachukuliwa. Serikali ni Mungu. Itafanya kila yenyewe inawezekana mpaka ile masiraha yote itaonekana. Kuko siku yenyewe utaenda kumashamba kwenye ulizikaka silaha, unakuwa nakosa kuambia bibi yako au mtoto yako. Ile siku itafika, siku ya Mungu sasa kuinuka.
Nataka kuwaambia hii ni adaji yenyewe nawaambia ndugu zangu, tufanye kazi ili tugomboe nchi yetu. Asante ni kwa ile mwenyewe atatuma hii nani yangu kuwa nani anatuma tu, hakuna problem. Asante sana mbo na pole kwa sisi wote ambao tuliopata majeraha na kufiwa na basujaa bapiganaji wenzetu. Mungu apokee roho za marehemu wote waliotuacha na wale waliobakia wenye kuwa na majeraha, Mungu azidi kuwashushia Roho Mtakatifu, sababu awape dawa, sababu yeye ndio dokta mkuu. Wapone, wakipata uponyaji watakuja kufanya kazi pamoja na sisi. Ni kwa ile na tunaomba yote ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wetu. Amen.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.